Ndugu Burhan akizungumza katika promotion hiyo hapo viwanja vya Mnazi Mmoja na kusema kuwa lengo la promotion hiyo ni kuwavutia wateja zaidi sambamba na kuongeza ufanisi wa biashara hiyo.
Kwa hiyo sura ya hizo promotion zinazokuja pengine zikawalenga wale wateja wetu wa nje, na kwa bahati nzuri wateja wote wanaotoka huko kwa shamba wanakuja mjini, na kabla kwenda shamba wanapita katika vituo vyetu, wanarudi zao huko kwa shamba. Kwa hiyo tukiendesha promotion hapa shamba, wapi hapa mjini au shamba tofauti, au hapa hapa mjini kama namna tulivyoendesha safari.
Katika promotion ya Jaliza Mafuta kuanzia 50,000 na ujishindie, mshindi wa kwanza ambaye ni mtumiaji wa chombo cha boti ndugu Suleiman Abdallah amejinyakulia kitita cha shilingi milioni 1. Wa pili ni Nasria Muhammad aliyepata shilingi 750,000 na watatu ni ndugu Khatib Khamis aliyejishindia shilingi 500,000. Kwa upande wa vyombo vya maringi mawili, wa kwanza ni ndugu Charles Thomas aliyepata shilingi 200,000, wa pili Juma Hamad shilingi 150,000 na watatu Ramadhan Khamis shilingi 100,000. Baadhi ya washindi wa shindano hilo la promotion Jaliza Mafuta wamesema wamefurahishwa kwa kupata ushindi huo, huku wakipongeza kampuni hiyo kwa kufanya shindano hilo.
Petroli ambayo imeweza ikanifikia kidogo katika mawazo yangu na fikra zangu, imeondoa kuwaza jinsi gani naweza nikajikwamua kupata zile pesa za kufanya service. Kwa hiyo mimi nasema hizi pesa nilizozipata ni kwa ajili ya kujaza mafuta vile vile na kuweka usafi katika ile Vespa yangu.
Kutarajia kabisa, lakini kwa kweli nilikuwa najipa moyo sana kwamba naweza nikapata mshindi wa kwanza, kwa sababu nilikuwa na kwenda mara kwa mara kujaza mafuta. Sasa nilihisi kwamba kujaza kwangu mara kwa mara vile na safari zangu na kwenda nikirudi najaza, nilihisi kwamba na mimi naweza nikaibuka nikawa ni mshindi wa kwanza.
Jumla ya washiriki 80 ambao walitimiza vigezo walishiriki katika shindano hilo na 6 kati yao wameibuka kuwa washindi. Nikiripoti kwa habari za biashara na uchumi, Mwanajuma Said wa Shirika la Utangazaji Zanzibar.